Mkurugenzi wa Benchmark Production Madam Rita, Rita Paulsen, huyu hapo, naye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliozungumza machache kuhusiana na msiba wa Dida. Rita anasema kwamba alishawahi kufanya kazi nyingi sana na Dida enzi za uhai wake, lakini pia haiwezekani kupatikana Dida wawili. Maana yake Dida atakuwa Dida. Anaweza akatokea mtu akafanya kipindi kizuri cha taarabu au kipindi kizuri cha mziki wa mwambao kama Dida, lakini hawezi kuwa Dida, maana Dida ana vionjo vyake na huyo mtu atakuwa na vionjo vyake. Msiba wa Dida ulitokea tarehe 4 siku ya Ijumaa usiku. Watu tulipata taarifa zile na mji mzima ukawa umefunikwa shuka, kwa maana Dida alikuwa ni mtangazaji nguli wa miaka mingi sana tokea Times FM, kipindi kinaitwa Mitikisiko ya Pwani. Hivyo watu wengi sana walikuwa wanaburudika kupitia kipindi chake. Madam Rita ni nani? Kama humfahamu Madam Rita, huyu hapa. Madam Rita ni mkurugenzi wa Benchmark Production. Kampuni hii inajihusisha na mambo mengi ya kijamii lakini pia na mambo ya production. Madam Rita pia ni founder wa BSS, maana yake Bongo Star Search. Bongo Star Search ni platform inayowapa watu nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, na hii inafanyika mara moja ndani ya mwaka. Yes, tunaona watu wengi sana wameshapita, wakina Juma Naidi, wengi wengi wengi, wakina Kala Jeremiah, wakina Harmonize pia walipita huko, lakini pia wasanii wengi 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 walipita wakashinda mahela, wengine walishinda gagari siku za nyuma hizo. Mpaka sasa bado inaendelea, nadhani ni msimu wa 13 kama sikosei mwaka huu. Yes, Harmonize pia ni mmoja kati ya msanii aliyepita kwenye mikono ya Madam Rita, lakini kwa kipindi kile Harmonize hakupataga nafasi. Yes, hakupataga nafasi pale. Lakini kwa sasa Harmonize ni msanii mkubwa, ila bado ana respect, anaheshimu pia mchango wa Madam Rita. So kutokana na platform hiyo, Madam Rita amejizolea umaarufu mkubwa sana Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika, maana kwamba anawashika vijana mikono na kuwafanya wawe wakubwa zaidi kimuziki. Yes, mfano kama msanii Walter Chilambo, tunaona kabisa anafanya vizuri kwenye muziki wa Injili, yes, kwenye gospel, lakini ametokea BSS, Bongo Star Search ya Madam Rita, ametokea kwenye production ya Benchmark Production inayoongozwa na Madam Rita. Lakini wasanii wengi wengine ambao waliopitia hapo, mfano kama Kituga naye alipita kwenye BSS lakini hakufanikiwa. Yes, alipita Chidi ambaye ni mtu wa karibu na Kili, lakini pia naye hakufanikiwa.
Kubwa sana kwa muziki wa taarab na tasnia nchini.
Ndiyo sana, kubwa sana, kwa sababu haiwezekani kuwa kupatikana Dida. Atapatikana mtu atafanya kama Dida, lakini Dida is Dida. Hakuna mtu atakuwa kama photocopy ya Dida. Kwa hiyo Dida kama Dida kumreplace au atokee au exactly kama Dida itakuwa ngumu. Kwa hiyo kuna Dida mmoja tu ndani ya hii dunia.
Maswali bado ni mengi. Watu wanajiuliza kwamba ni vipi Juma Lokole ataweza kuishi bila ya Dida? Ni vipi Idris Kitaa ataweza kufanya kazi bila ya Dida? Hawa wote tunafahamu walikuwa wanafanya kazi na Dida pale Wasafi Media, Wasafi FM, kipindi chao kinaitwa Mashamsham. Chemistry ambayo wameitengeneza kati ya Dida Mashamsham, Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa, unadhani ni nani ataweza kuja kuifit hiyo nafasi? Dida ameondoka, amebaki Juma Lokole, amebaki Idris Kitaa. Je, unafikiri watampata nani atakayeweza kuwachezesha vizuri, ambapo watafanya vizuri zaidi kama mwanzo au kupita mwanzo? Kifo ni fumbo kubwa sana ambalo kila mwanadamu mwisho wa siku atalipitia. Yes, watu wengi sana wana maswali, wengi wanajiuliza vipi kipindi cha Mashamsham kitaendeshwa na maisha yatakuwaje? Maisha ya Juma Lokole yatakuwaje? Juma Lokole anasema bado ana maumivu makubwa ndani ya moyo wake, bado ana simanzi. Unafikiri itamchukua muda gani Juma Lokole mpaka kukaa sawa sawa?
Unafikiri itamchukua muda gani Idris Kitaa mpaka kurecover katika hali yake ya kawaida? Maisha ni mafupi mno, maisha hayatabiriki. Muda wowote mtu unaweza ukaondoka na ukaacha vitu vyako vizuri, ukaacha familia yako, ukaacha kazi yako nzuri, ukaacha mwanamke mzuri unayempenda, ukaacha mwanaume mzuri unayempenda, na mlikuwa mna malengo makubwa. Inasemekana kwamba Dida na Juma Lokole walishapanga mwisho wa mwezi huu kwenda kwa Aristote kununua kiwanja ili mwisho wa siku wakae sehemu moja. Hiki kiwanja ni cha Dida, hiki kiwanja ni cha Juma Lokole. Hatuna majibu hapo kilikuwa ni kiwanja cha nani, lakini Juma Lokole amesema kwamba walikuwa wana mpango wa kwenda kuchukua kiwanja kwa Aristote, maanake ni Bunju B, ili wakae pamoja. Maanake chemistry ambayo walikuwa wameitengeneza ni chemistry ya kipekee sana na haitakuja kutokea.
Ni ngumu kidogo kumrudisha awe kama Dida. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ni special sana, alikuwa na kipaji kikubwa sana, alikuwa kazi yake alikuwa anaifanya kwa weledi, kwa confidence na watu wengi wanafanya vizuri kwa kumuiga yeye pia. Itakuwa kidogo ngumu kureplace Dida for real.
Ikumbukwe kwamba Madam Rita ameshawahi kufanya kazi nyingi nyingi sana na marehemu Dida enzi za uhai wake, ingawa hakuweza kuzisema zote ni kazi zipi na zipi ambazo wameshawahi kuzifanya enzi hizo Dida alipokuwa bado ana maisha yake.
Kwa kampuni yako ya Benchmark labda kwa ujumla na Madam Rita, umeshafanya kazi yoyote na Dida?
Mara nyingi sana.
Kwa moja kama ipi kidogo penda
Nyingi sana, nyingi, siwezi kukumbuka sasa hivi, nyingi. Ni rafiki yangu pia.
Kwa maana yako msiba huu umeguswa sana.
Nimeguswa sana kama wewe ulivyoguswa na watu wengine ambao wanamfahamu Dida kwa sababu ni public figure.
Dida ameacha mtoto wa kike mmoja, mtoto anaitwa Samira. Madam Rita akazungumza kwa uchungu sana kama mzazi kwamba mtoto wa Dida kwa sasa anapita katika wakati mgumu sana, kwa sababu kwa umri ambao amefikia alikuwa anahitaji zaidi ukaribu na mama yake, alikuwa anahitaji zaidi mapenzi ya mama yake, alikuwa anahitaji zaidi malezi mazuri kutoka kwa mama yake. Inafahamika kwamba Dida amemlea vizuri sana mtoto wake, amemweka katika mazingira ya dini, amemweka katika mazingira ya kupata elimu na maisha yote ya dunia. Mtoto alikuwa hana matatizo yoyote, lakini Mwenyezi Mungu amempenda Dida, mtoto amebaki peke yake, wakati huo akiwa bado yuko shuleni.
Kwanza nisisitize tu kwamba katika kitu kinachoniumiza hapa zaidi ambayo roho yangu inauma ni kwamba namfikiria mtoto wa Dida, mtoto wa Dida kutokuwepo na mama yake, na kwa umri ule anamhitaji sana mama yake. Kwa hiyo inanitia simanzi sana mtoto wa Dida kupoteza mama yake kwa umri huo, ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee, alikuwa na ukaribu sana na mama yake. Hiyo inanitia mimi simanzi sana sana sana. Kwa hiyo namwombea tu Mungu ampe nguvu mtoto wake. Nilikuwa naona vile mama yake anampenda mtoto wake wa pekee. Kwa hiyo yeah, my heart is aching sababu namwazia huyo mtoto wake atakavyokuwa bila mama yake. Amefikia umri ambao alikuwa anahitaji mwongozo wa mama yake, upendo wa mama yake. Yeah.
Na la mwisho, Madam Rita akatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu wa Dida, lakini pia akatoa pole nyingi sana kwa taasisi aliyokuwa anafanya nayo kazi zamani. Taasisi ya Wasafi Media imepoteza jembe, imepoteza mwanahabari mzuri sana na mtangazaji mzuri sana wa vipindi vya taalamu na muziki wa mwambao.
Nawapa pole mafans wake, kuna watu walikuwa wanampenda kwa fans wengi sana, kwa hiyo nawapa pole, watamiss hususan sauti yake. Of course Wasafi pia kwao ni pigo kubwa sana sana. Nawapa pole uongozi mzima wa Wasafi kwa sababu ukiwa unaendesha kitu kama hicho, kureplace ule mtu ambaye ameshajenga fan base kubwa kama ile, kidogo mtihani. Kwa hiyo nawapa pole sana kina Lokole na wenzake, na Diamond na wenzake. Yeah, kumreplace kidogo itachukua muda na labda isitokee kabisa kaja mtu lakini asikizi. Yeah.